Karibu tena mpenzi mtazamaji, na kama ndo sasa unajiunga nasi, tuko kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Mkulima. Mtazamaji, takwimu zinaonyesha kwamba katika familia nyingi watu wengi wanapenda sana kula mchele sawia tu na mahindi. Lakini je, unajua nafaka yake inakuzwaje? Karibu Kisumu tujumuike na wakulima.
Nchini Kenya, unaposikia ukuzi wa mpunga akili huenda Mwea. Licha ya kwamba mpunga mwingi nchini hukuzwa Mwea, kuna maeneo mengi ambayo pia hukuza mpunga kama vile Kisumu.
Mahali tuko ni Osembe Group. Osembe Group ako na eka 66. Mahali tuko wanafanya transplanting sahi.
Kikundi hiki cha Osembe kina wakulima 519 na kila mkulima huwa na eka zake 4 anazokuza mchele.
Sisi tunalima 2 times per year. I think vile sahi tumelima tunarudi kwa second crop. Mchele inachukua 4 months kumachua.
Mpunga huhitaji maji mengi ili ukue na unawiri. Hivyo wakulima huhitaji kuwa na chimbuko la maji kwa wingi. Wakitambua hili, Wizara ya Maji imewasaidia sana.
NIA anasaidia sisi mambo ya maji, na sisi farmers tuko related na NIA because tuko na departments zile tunafanya na National Irrigation Authority. Tuko na advisory ina deal na land dispute. Tuko na Water Users Association ina deal na maji. Hawa ndio wanaangalia vile maji inaingia kwa shamba, hawa ndio wanaweka the programs. Ja, kama tunaingia kwa kilimo mpaka tuweke the calendar vile tunaenda kufanya kazi. Sasa advisory nini, Water Users Association ina deal na maji.
Tangu jadi, watu wengi wamekuwa wakipanda na kula mahindi kwa wingi, lakini hivi majuzi wametambua ubora wa mpunga kwani uko tu sawia na mahindi, na ndio maana utumiaji wa mchele katika nyumba nyingi umeongezeka. Ili mazao yao yawe mazuri, serikali imewasaidia wakulima na mbolea mwafaka.
Tunatumia fertilizer ile tunapata kwa Cereal and Produce Board Kisumu, ile inasaidia farmers because bei yao ni rahisi, tunapata na 2500. Hiyo tunapigia serikali asante because kama tunanunua huko nje kwa Agrovet ni 5000 kwa gunia moja ya 50 kg. The first application tunatumia urea ni 50 kg, but acre tunatumia almost 3 bags. Tunaanza na DAP, tuna transplant nayo. Tunatumia urea from top dressing, na the last one tunatumia sulfate, the last application.
Bei ya juu ya umeme kwa ajili ya kuvuta maji mashambani imewatatiza wakulima sana. Si hilo tu, bali wakulima hawa wa mchele wana changamoto nyingine ambao wanaomba usaidizi.
Changamoto tuko nayo nyingi. Kwanza ni ndege. Because sahii tunafanya transplanting, kama mchele imekuwa ready, ndege inakula yote. Pata wakulima wamewacha shamba zao, hata sahii wengi wao wametoka, ndege inakula mchele yote. Sisi tunaomba because mambo ya ndege imekuwa devolve, sio mambo ya National Irrigation Authority, imedevolve to the county. Sasa tunaomba county government of Kisumu aingilie, waongee na national government, wakuje wasaidie farmers. Tuko na shida ya ndege. Na ingine ni shida tuko nayo ni ya pumping, tunatumia stima. Tunaomba serikali kama wanaweza kuweka, I think wako na process hiyo ya kuwekelea solar, ndio wakulima wakuwa na standby. In any case stima imepotea, tunaweza kutumia solar.
Hilo halimaanishi wakulima hawapati chochote, haswa katika kilimo cha mpunga. Ikilinganishwa na changamoto, faida za kilimo haswa cha mpunga ni tele.
Tuna benefit because kama tumeuza mpunga, watoto wanaenda shule, tuna farmers wanalipa school fee na wanasaidia hao on basic need. Benefit tunapata, tunaona kama hizi drain zote imetengenezwa na National Irrigation Authority, barabara wanajaribu, labda hawawezi kufanya zote kulingana na fedha haijakuwa mzuri sana. Barabara wanatengeneza, main canals wanatengeneza. Sasa tunaona usaidizi kutoka kwa National Irrigation Board, wanasaidia sisi.
Tulipomuuliza Bwana Odhiambo kama anaweza kuacha kazi ya kilimo na aajiriwe kazi ofisini, alikataa. Si kwa sababu kazi za ofisi ni mbaya ama hazina mapato, ila ni kwa sababu ya uzuri wa kilimo.
Me on my side naona kama mpunga, mambo ya mchele ni kilimo mzuri. Mimi sifanyi biashara na maisha yangu, watoto wangu wanaenda shule kwa maana mi nafanya kazi ya mchele. Mchele kama nimelima eka moja naweza kupata 1 million per year. But in any case, hata kama niliandikwa siwezi kupata hiyo 1 million, hata kama nilikuwa kwa job group gani nipate hiyo 1 million once in one year. Kilimo ni biashara mzuri. Naambia vijana wote wale wamemaliza shule wakuje kwa kilimo. Hata kama unafanya kazi nje, kuja invest kwa kilimo, na kilimo ya mchele ni mzuri.
Na anatambua bayana haya yote hangeyaweza iwapo angekuwa anafanya kazi peke yake. Kwa sasa nchini Kenya tunanunua mchele mwingi kutoka kwa nchi za nje, hivyo kumaanisha bado kuna nafasi tele za wakulima kuzingatia kilimo hiki cha mpunga, hivyo kujiinua kama nchi na mtu binafsi.
Serikali inasaidia sisi because kama umeangalia bill inalipwa kwa stima ni pesa nyingi, na serikali ndio wanalipa hiyo bill, na sisi kama farmers tunalipa operation and maintenance ile ni 3,100, ile hawezi kutoshana na bill ya stima kwa mwaka moja. Hiyo tunashukuru sana serikali mambo ya kulipa bill ya stima. Hiyo ndio kitu ya kwanza ile naweza kushukuru kwa government. Ya pili ni ya fertilizer. Sasa farmers wanaweza kupata fertilizer na 2,500, hiyo ni faida kwa farmer wakulima. Because kitambo tulikuwa tunanunua fertilizer kwa 7,500 kwa gunia moja. Sasa hii tunalipa 2,500. Hiyo ni faida from the farmers.